Hii ni soda, hii ni nyama kweli. Mungu, hata nikikula hii sina dhambi. Amekula mpaka fungu la 10. Baada ya miezi 2 akifutwa kazi, anapatikana kwa kanisa. Wapendwa, mniombee sana. Shetani alinitendea hata kale kazi. Ndio tunajua alikuwa na kazi. Hata kale kazi kenye nilikuwa nako, wivu tu ya watu. Watu wamenionea tu wivu, wamenichongea. Ushuhuda namna hiyo hatutaki kusikia hapa. Sema amen. Tunataka Mungu akikubariki, simama imara, imara, imara. Nilikuwa naambia mama wengine juzi kwa nyumba kwangu, nilikuwa nimekaa na nikawaambia, ninataka tuwe wale watu wa kwanza. Wale watu tunajua madhabahu ni nini. Tusimame na kanisa sisi wenyewe. Tujengee Mungu madhabahu. Sio kufika mahali kuanza kuvunjika moyo, hapana. Maana sisi ni matajiri. Amen. Tunaelewana? Kwa hivyo Mungu akikubariki, tembea kana kwamba Mungu amekubariki. Onekana kana kwamba Mungu amekubariki. Sawa sawa. Namba 6 anasema nini?
Usisahau baada ya kupata fedha.
Ya hiyo niliwaambia pesa ikiingia inaingianga mpaka hata kutembea unaanza kupitisha. Matajiri wanatembeanga namna gani? Nakuja kuambia siku nyingine. Tajiri ananga mambo mengi, hata kucheka. Tajiri anachekanga yani pole pole. Ile tu pole pole. Sio kama wewe. Maskini anakusukuma. Nataka kunipiga makofi. Takupeleka mashindano ya kucheka. Anacheka kwa utaratibu kwa sababu amekula ameshiba, hana maneno mengi. Fedha ni mzuri, lakini ni bwana mbaya. Wengine walikuwa waaminifu walipokuwa maskini, walipopata fedha wakabadilika. Sasa hawaombi, hawatoi sadaka. Akikuja kanisa anasema hata hii kanisa ni mimi natoanga. Siwache uone kama kanisa itaendelea. Kama sio mimi, hiyo kiburi inaanza kumea. Kama sio mimi. Na ndio mnaona mimi kwa kanisa langu hili. Hebu mnifuatilie vizuri. Mkiona nagonganga mtu sana, yule anaonekananga anaanza kutoa sana. Huyo ninagonga sana. Napenda kupiga huyo mtu ngumi ndio macho ione vizuri kwa sababu asianze kusumbua. Chief, hiyo ni message ya M-Pesa. So utanikaa wapi kidogo. Namba 7 inasema nini?
Mungu anaweza kuchukua kile alichokupa.
Hiyo ujue. Kenye Mungu amekupa anaweza akakichukua, kikakuacha, kikaenda. Na hapa chunga. Maana wakati anapotembea Mungu akianza kufanya kazi, anaangalia mwaminifu ni nani. Kumbuka kuna mtu ambaye nimetaja pale chini, pale ambapo umesoma namba 7, utatusomea Ayubu 1:21. Ayubu alipoteza kila kitu lakini hakumpoteza Mungu. Afadhali upoteze kila kitu lakini usipoteze Mungu. Ukikuwa na Mungu, huyo Mungu ndiye atakupea vitu. Halo? Tunaelewana? Sasa ukisoma hicho kitabu cha Ayubu 1:21, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Hii tunasomanga saa yenye umelala. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Au umetusumbua, tunajua ameenda nayo. Lakini poteza vitu, lakini usipoteze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walisahau Mungu baada ya kubarikiwa. Hebu nikukumbushe kwa Waisraeli walipokuwa Misri walimlilia Mungu, walipoingia Kanaani walimsahau. Wakiwa Egypt waliomba sana, lakini baada ya kuingia Kanaani wakamsahau. Amen. Soma kwenye Biblia yako Waamuzi 2:10 hadi 12, nitakwambia hiyo story. Alafu kuna huyu mfalme namba 2, mfalme anaitwa Usia. Usia alipokuwa mnyenyekevu, Mungu alimfanikisha. Alipopata nguvu, moyo wake ukajaa kiburi. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 26:15. Na ndiposa unasikia pia Isaya anasema baada ya Usia kufa ndio mimi Isaya nikamuona Mungu. Yaani inamaanisha wakati kiburi kinapoinuka huwa kinamfanya mtu anasahau kila kitu.
Niende mahali mnapenda. Namba 3, kuna mtu anaitwa Mfalme Suleimani. Mungu alimpa hekima, akampatia utajiri na heshima. Lakini baada ya moyo wake kugeuka, ukiangalia Wafalme wa Kwanza 11:4 utapata ya kwamba kuna vitu vilianza kumtoka vikamwacha akabaki peke yake. Sema amen. Angalia jirani yako, mwambie usimsahau Mungu. Usimruhusu mke wako au mume wako achukue nafasi ya Mungu kwa maisha yenu. Usiwahi nafasi ya Mungu, ache ibaki nafasi ya Mungu. Usimruhusu mume, usimruhusu mtoto achukue nafasi ya Mungu. Kuna watu, wacha niwaambie hapa, na hata kina mama, kuna kitu niliongea juzi Bungoma, nilikuwa nahubiri mahali, nilikuwa na deacon wangu na nikaona, nilikuwa naangalia hiyo video jana, nikacheka peke yangu. Niliona alicheka mpaka akaamka akaenda. Sijui nilisema kitu gani, akacheka na alikuwa amekaa na mimi mbele. Sasa akaamka akaenda, akarudi baadaye. Nikaanza kutafakari kwani ni kitu gani? Nikakumbuka nilikuwa naambia wamama, mzee akipatia mama pesa akisindikiza mtoto kwa school fees kama saa hii, anampea shilingi 500. Alafu mama anaweka kwa mfuko. Ni mzee, mume wako amekupea pesa. Kwa room huko anasema sindikiza kwa mtoto. Mimi niko nakimbia kwa kazi yangu ya mjengo. Walisema tukimbie tuone kwamba Mungu akitusaidia. Nikipata ingine nitakupatia. Mama anapata advantage. Na ndio mimi naambia wanaume wenye mko hapa, pesa ambayo unapea mtoto yako, usiwahi pea mke wako apeane. Peana wewe mwenyewe. Usijaribu. Mimi nakusaidia kule. Hii kesi iishe. Maana mama hii 500 inakwanga mwiba, inatuchunga. Mama anasindikiza mtoto kwa stage na kale ka 500 kenye ulimpea. Wakati huyu mtoto anataka kuingia kwa gari, anachomoa kale ka 500, anaanza story. Si unajua mama, baba yako si unajua hii mzee kichwa haikuingi vizuri. Hiyo baba yako inapanga mbaya sana. Hapo kwa mfuko wangu nimeweka ka 500. Hii mzee kichwa ni mbaya. Wewe kanga pocket money. Nani amelimwa? 500 ni ya nani? Lakini imekulima ama haijakulima? Ni unaona watoto mara kwa mara wanakuwa wamama. Nimekuja kugundua hiyo ndio weakness wanaume tumefanya mpaka tunajichapa. Nasikia karani yako. Peana wewe mwenyewe, unamuita kama anataka kutoka. Wewe toa pesa pea mtoto alafu ambie mama aombe safari. Kama atakuwa na yake aende atoe kwa barabara. Si umepeana 500. Ya aende atoe 50 yake na akusengenye. Sio unapeana pesa, anasema kwamba na hata ukikuwa uko ndangana kabisa, Mungu akinifungulia milango hata utapata kaya pesa. Na saa hiyo pia wewe ukifanya kazi ya mjengo unatumia mama. Unasema mimi niko busy, namba hata shule sikumbukani. Na hii ndio wasema uko na shida, mkumbuki mpaka hata manamba ya watoto kwa shule. Hello? Unatumia tena ile cha polisi. Alikukonga na 500, unatuma tena nyingine nyumbani. Unamwambia tumia yako huyo mtoto. Anaambia mwalimu, nilikuwa nataka kuongea na mtoto yangu. Wanakuja kwa simu. Unaendeleaje? Hao mama wanakuwa na story nyingi sana na watoto. Mtoto yangu. Wengine mpaka wameita baba yao, baba yao. Baba yangu nikikuona naonanga tu baba yangu. Hadi sitaki kuteseka. Na wewe umekaa, anasukuma tena ingine 500 yenye ulituma. Anasema si nilikwambia nitakukumbuka. Hiyo kaiti yetu iko tu haijafanya kitu. Lakini mimi kama mama yako ninajitahidi mama, najitahidi kuhakikisha usome umalize. Lakini wakikuja kanisani hapa, haki ni waombezi wazuri sana. Ndio mama ukiwaona wanaenda mbinguni, lakini ni makaidi kuliko Osama bin Laden kwa vitendo. Sasa wazee mimi nimewasaidia. Sasa juzi kenye nilifanya huyu mzee akacheka, nilisema hii ndio maneno inafanyanga wazee wanafanya ni wanakufa. Na niliambia watu Bungoma, wanaume wote hata wenye mko hapa, wacha niwaambie. Mkitaka tu tuishi miaka mingi, mimi nimegundua hiyo kitu na huwa nafanya, sio uongo. Nakwambia kenye nafanya. Ukiona wamekukasirisha, enda kwa room, weka nduru.
Inawawacha, ndio wanaishi sana. Lakini sisi hatuliangi, tumekasa tu. Sasa tunalilia kwa ndani, tunapataka tumekufia kwa miti, wengine kwa miti. Sasa mimi nawasaidia bure, hiyo sio kwenda hospitali. Hasira ikikuja, funga mlango, ongeza volume ya redio, lia lia kabisa, utakuwa umejisaidia kuongeza miaka 5. Naenda ufanye utafiti, utakuja kuniambia nimekusaidia. Lakini ukilia ulia na akili. Maombi yetu lazima iwe, kulia kwetu lazima iwe na formula. Kama hujui, wacha nikusaidie formula ya kulia. Sinikupe na tabu. Maana utaanza kulia ovyo ovyo kushangaa huyu mtu kichwa iko mbaya. Kulia yetu iwe na formula. Yaani unaweka nduru, unasema asante Yesu. Haya najua yatapita tu, yatapita. Lia kabisa ukiwa unaongeza maombi. Haya najua itapita. Yatapita. Na unalia hiyo kitu inatoka. Unaona hawa mama tukiwaita maombi wanakuja kanisani. Wakifika hapa, wacha niulize wamama, tangu muingie hapa kwa kanisa, wanaume wangapi?